Wa habari na ndugu wadau wa utalii, wadau wa takwimu, napenda kuwasilisha idadi ya watalii ambao wamewasili katika nchi yetu kwa mwezi wa Julai. Kwanza tutaanza na yaliyomo katika wasilisho letu, na ya mwanzo itakuwa ni idadi ya watalii walioingia nchini kwa mwezi wa Julai, alafu wageni walioingia kutoka katika mabara na nchi tano zilizoongozwa kwa wageni walioingia nchini, halafu na sehemu walizoingilia. Sehemu zetu kuu ni kama ni bandarini na uwanja wa ndege. Pia tutatizama wageni hao wamekuja kwa aina gani ya usafiri hapa nchini na jinsi zao pamoja na umri na madhumuni ya safari zao na siku za ukazi. Tukianza na idadi ya wageni walioingia mwezi huu wa Julai, kwamba jumla ya wageni 68,223 wameingia nchini kwa mwezi wa Julai, ambapo idadi hii ukilinganisha na idadi ya 58,711 ambao wameingia mwaka uliopita, kwamba hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 16 ukilinganisha na mwaka jana. Aidha, kwa kulinganisha na mwezi uliopita, yaani mwezi wa Juni, ambapo tulipokea idadi ya wageni 51,559 walioingia mwezi wa Juni, ambapo ni sawa sawa na asilimia 32. Kwa kulinganisha na mabara hapa tutaona kwamba bado Zanzibar inategemea wageni wake kutoka bara la Ulaya, ambapo kwa mwezi huu wa Julai tulikuwa na asilimia 66.4, na mwezi uliopita wale mwezi wa sita tulikuwa na asilimia 75, ambapo tunaona kidogo mwezi huu wa Julai kidogo imeshuka. Na bara la Afrika lilikuwa la pili ambapo lilichukua wageni 8,632 sawa na asilimia 12.7. Na kwa mwezi wa Juni pia idadi hiyo imeshuka mwezi wa Juni. Na kwa bara la Asia ni wageni ambao walioingia ambao ina present wageni 11,000 kwa wageni wote walioingia nchini, asilimia 11.2, na kwa nchi za Oceania ni asilimia 1, kwa Amerika ambapo ni asilimia 8.1. Na wageni wale nchi tano ambazo zinaongoza kwa mwezi wa Julai ni Italia ambayo hiyo imekuwa na wageni asilimia 11, na katika mwezi wa uliopita ule Italia ilikuwa ni ya tano ambapo ilikuwa na wageni kidogo sana kuliko safari hii. Na nchi ya pili inaongoza kwa kuleta wageni Zanzibar kwa mwezi huu wa Julai ni Ufaransa, ambao ni wageni hao wamechukua kama ni asilimia 8, na katika mwezi wa Juni ilikuwa ni nchi ya tatu. Uingereza imeshika nafasi ya tatu kwa kuleta wageni ambao ni sawa na asilimia 7.5, na nchi ya Ujerumani imekuwa ni ya nne ambayo ni wageni asilimia 6.7, ambapo katika mwezi wa Juni Ujerumani ilikuwa ndio iliongoza zaidi katika nchi tano bora. Na ya sita ni Poland ambayo ni imeleta wageni ambao wenye sawa sawa na asilimia 6.6, na kwa kulinganisha na mwezi uliopita ilikuwa ni ya tano katika hizi tano bora. Tukilinganisha kwa miezi ya Julai miaka iliyopita kutoka mwaka 2020, tutaona kwamba mwaka huu wageni wetu wamekuwa wengi zaidi kulinganisha na miaka yote hii minne iliyopita, na inaonyesha kwamba tunaenda uzuri katika kupokea wageni wengi hapa Zanzibar. Tukitizama ambao sehemu walizoingilia wageni hawa, ambapo tunajua kwamba Zanzibar ni kisiwa ambapo kuna njia kuu mbili za kuingilia wageni hapa nchini, na sehemu ya viwanja vya ndege imeongoza kwa kupita wageni 60,178 ambayo sawa na asilimia 88.2, na katika bandari zetu wamepita wageni ambao ni 8,045 sawa na asilimia 11.8. Na tukiangalia hapa vyombo alivyotumia kwamba uwanja wa ndege ambao kuna asilimia hapo 23 ni 83.3, Hawa ni wale wageni waliotoka nje kwa kupitia waliotua moja kwa moja Zanzibar hawa, na asilimia 4.5 hawa ni wale wageni ambao wanatoka Tanzania bara kupitia kutoka Arusha pengine Kilimanjaro, na kwa boti ambao wanatoka Tanzania bara ni asilimia 11.8. Kulikuwa hakuna meli za kitalii zinazoleta wageni ambazo kwa tunazipokea. Na kwa jinsi hapa tunaona kwamba katika mwezi wa Julai wanaume wamekuwa wengi zaidi kwa kuchukua asilimia 51 na wanawake ni asilimia 49. Na kwa mwezi uliopita ule kulikuwa wanawake ndo waliongoza kwa kuwa na asilimia 52. Kwa kuzingatia umri ambao wanakuja Zanzibar, wageni wengi wanakuja Zanzibar wenye umri kati ya miaka 15 na 64. Hii imekuwa sawa na asilimia 85.9, wakifuatiwa na wageni ambao ni chini ya miaka 15 ambao ni asilimia 9.9, na wageni waliokuwa miaka 65 na ziada na zaidi wamekuwa ni asilimia 2. Na picha hii ni kama mwezi uliopita iko hivyo hivyo kwamba wageni wanaokuja Zanzibar zaidi ni hawa miaka 15 mpaka 65. Kwa mazumuni ya safari, ambapo mazumuni ya kuja hapa nchini ni zaidi ya asilimia 99, hawa ni wageni wanaokuja kwa mapumziko, leisure, kupumzika hapa kwenye visiwa vyetu, na asilimia 0.5 ambao wanakuja kutembelea ndugu na jamaa na marafiki, na asilimia 0.4 ni wageni wanaokuja kutembea kwa sababu mbalimbali kama biashara, mikutano. Na kwa mwezi uliopita ni picha iko kama hivi hivi. Tukiangalia siku za ukaazi kwamba wageni waliokaa Zanzibar kwa siku moja hadi 9 walikuwa asilimia 77.7, na waliokaa siku zaidi ya 10 ni asilimia 22.3. Wastani wa siku za ukaazi kwa ujumla ni siku 8, na hii ni sawa sawa na mwezi uliopita ambapo wastani wa ukaazi wa wageni wetu ni siku 8. Tukiangalia picha hapa ya graph, jadwali linaonyesha kwamba wageni walioingia nchini kwa miezi hiyo kwa miaka kutoka 20 mpaka 24, na ukiangalia mwezi wa Julai katika miaka yote imekuwa ikiongezeka, na mwaka huu ambayo inaongoza katika miezi hiyo ya ziada.
Tunatakiwa tutizame na wenzetu kwenye region hii ya East Africa wanaendelea vipi. Kwa hiyo tukiangalia wenzetu in this region huku East Africa, tunaona kwamba wenzetu Kenya kwa mwezi wa sita walikuwa na watalii 149,922. Sasa sisi tulikuwa nao 51, 51,559. Still tunatakiwa tulinganishe pia the size ya utalii tuliokuwa nayo sie na waliokuwa nao wale wenzetu, lakini still mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa saba, sie Zanzibar sasa tunazungumzia 375,208 watalii. Kwa hiyo bado hatujafikia hata ile 500,000. Sasa nilikuwa na hope kwamba by December na sie tutakuwa tutajivunia kwamba at least tunao 1 million, lakini hatujafika huko bado. So tukiangalia hawa watalii tuliokuwa nao wengi kama kawaida yetu ni wale from Italy. Sasa na chengine ambacho it is impressive ni kwamba hizi international flights ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka kwao kuja huku kwetu ndio zinaleta asilimia kubwa ya hao watalii. Hiyo ni impressing put ambayo ni nzuri kwa sababu kama wanaweza, unajua watalii wengi hawapendi ile long haul. Long haul maana yake nini? Ile unakaa kwenye ndege masaa mingi au una stopovers nyingi mpaka ufike huko unakokwenda. Kwa hiyo sasa hii kuweka flights ambazo zinakuja moja kwa moja, hiyo kwa tusie inakuwa ni plus. Na kama tulivyoangalia juzi tulipokea Dreamliner 787-8. That means that utalii hapo sasa tuna invite hata hizo Dreamliner kubwa kubwa kuja kufikia huku kwetu. Kwa hiyo hopefully by doing that tutakuwa tunapata watalii zaidi. Alafu ATCL inajitahidi. Right now tuna ndege hizo 16. Lakini tukumbuke kwamba hii airline ilikuwa imekufa kabisa. Sasa hivi tunajaribu kuifufua. Lakini sipendelei kuioneshea vidole kwamba inatengeneza loss. Mnajua hii investment kwenye ATCL ni long term investment. Kwa hiyo tusiwe na haraka ya kupata faida kutokea ATCL. Wenzetu KQ wamepata faida in 11 years, ndio wamepata $51.3 million. I mean, sorry, 51.3 million shillings za kwao, which is equivalent to 3.98 million. Kwa hiyo sasa we should not be in a hurry kwa kuingalia ATCL kwamba itengeneze faida kubwa in the short run. Sasa Julai kwa Kenya walikuwa na matatizo. Kama mnavyoona kwenye press, Gen Z walileta matatizo, kwa hiyo ile kidogo imejaribu kudisrupt ile ujaji wa watalii kule Kenya. But still Mei walikuwa na watalii 117,639,000 na June walikuwa nao 149,922. Uganda nao walipata watalii 127,200 kwa mwezi wa June. Kwa hiyo sasa that goes to show kwamba still wenzetu wanafanya vizuri zaidi kwenye kuleta watalii zaidi kwao. Ukiangalia Uganda kwenye first two quarters walikuwa na 704,012. Sie tunazungumzia 375 kwa first two quarters ya 2024. And hii wao wana attribute to number of representatives. Wana representatives wengi across the globe ambao wana represent nchi yao kwa kujaribu ku attract watu wafike pale Uganda. Kwa hiyo hicho ndio wame attribute hii ongezeko kubwa ya watalii kwao kwamba wamepata representatives wengi ambao wako huko kote, I mean almost everywhere duniani. Kwa Rwanda, Rwanda wenzetu they are doing well in MICE tourism. Na Uganda pia it's doing well in MICE tourism. Sasa MICE tourism hata sisi Zanzibar sasa hivi tunajaribu kufika huko. Issue ya MICE tourism, I hope mnanifahamu, ni meetings, incentives, conferences and exhibitions. Kama ile tuliyokuwa nayo sasa hivi Kizimkazi Festival, ile ni exhibition ambayo at least inajaribu kuattract watalii zaidi kufika hapa kwetu Zanzibar. I think huu ni mwaka wa tatu inaendeshwa na kila tukienda mbele inazidi kuimprove na kuimprove. Kama mlikuwepo kwenye ufunguzi juzi, it was marvelous. Maanake ilikuwa nzuri sana na nafikiria tukienda kwa spidi hii kwa miaka ijayo ile itazidi kuattract watalii zaidi na zaidi. Hii MICE tourism tukiconcentrate nayo na sie tutafanya vizuri kwa sababu wenzetu Rwanda kama mwaka huu wa 2024 tayari washakuwa na 90 meetings, 90 meetings za international meetings. Kwa hiyo I mean walikuwa nazo hizo ambazo zimeleta zaidi ya watu 65,000. Sasa kila tukikaa na hizi meetings za duniani huko tunazi attract kuleta kwetu, ile itatuletea tija at the end of the day. Ukiangalia Seychelles, Seychelles Football Federation wanataka kuhold beach wanaita nini, FIFA Beach World Championships watahost wao 2025. Sasa subiria uone watalii wangapi wataenda kule Seychelles hiyo 2025 kwa ajili ya hii beach football. Sasa maendeleo ya usafiri ndio yatatuweka pahala pazuri. Already we are improving in Zanzibar. We can say our road network iko vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa, unajua mtalii hapendi aingie kwenye gari alafu inaenda. You understand what I'm trying to say?
Kwa hiyo sasa hivi road network tunaenda nayo vizuri na usafiri tuna improve, ndege tuna improve, lakini chengine, drawback nyingine tuliyokuwa nayo hapa Afrika, kusafiri kwa ndege hapa Afrika ni ghali mno, ni ghali mno. And there was a time walikuwa wamekaa wanaizungumzia hapa East Africa kwamba let's get together ili to encourage utalii hapa East Africa, tuanze kuangalia kwanza hizi bei za air tickets, kwa sababu it is more expensive kwenda zangu Zambia na kurudi kuliko mie kwenda Dubai na kurudi. Doesn't make sense. Lakini sasa walisema wadau kwamba wakae pamoja ili waizungumuze hii. Kwa nini hii airspace hatui kitu kimoja? Kwa sababu sisi sote ni Waafrika, tuko huku chini, I mean in East Africa kwa pamoja. Sasa we can easily sit down tukazungumza kwa pamoja, alafu tukaelewana, ikawa rahisi zaidi kwa mtu kusafiri kuliko kutembea kwa barabara. Unajua kutembea kwa barabara kunachosha kweli kweli. Kama kutokea hapa from Dar es Salaam to Lusaka it's 2100 kilometers. Kwa hiyo ukae kwenye gari 2100 kilometers, hata ukifika utaabani. Lakini by plane it's only 2 hours. Kwa hiyo sasa hii aviation lazima wadau, I don't know whether tuseme wadau au tuseme policy makers wa work on this, kwamba wanatakiwa nchi zote kama kwa pamoja waweke mechanism ya ku reduce on this. Sasa nchi ambayo inatembelewa sana kwa hii 2024 hapa Afrika ni South Africa, followed by Mauritius, Botswana, Kenya, sie tuko kwenye nafasi ya tano, Tanzania. Na baada ya Tanzania ndio inakuja Rwanda, Namibia, Zambia, Ghana and Senegal. Lakini nafikiria kwamba mpaka hapa tulipofikia, we're supposed to appreciate what we have, na watalii wanazidi kupanda. I was hoping kwamba by December tutakuwa tushafika 1 million figure, lakini sasa hivi naanza kurudi nyuma kwa sababu kama July tuko 375,000. Maybe tutafikia like maybe 800, lakini 1 million sioni kwamba tutafika. Asanteni.
Tutoe uchambuzi kidogo kwa niaba ya Benki Kuu kwa hii taarifa ya utalii ya mwezi Julai. Tumepata taarifa kwamba idadi ya wageni kutoka nje inazidi kuongezeka na so far so good, tuna idadi ambayo tumefikia safari hii ya 68,223,000 ni ongezeko la asilimia 16 ukilinganisha na idadi kama hiyo mwaka jana, lakini pia ongezeko la asilimia 32.3 ukilinganisha na mwezi uliopita. Pia kwa figa zote kutoka Januari mpaka sasa ukilinganisha na Januari mwaka jana mpaka kipindi kama hichi, kila mwezi tumekuwa above ile mwaka jana, kwa hata idadi yake ni ongezeko la asilimia kama 10. Ukichukua miezi 7 mwaka jana, miezi 7 mwaka huu, kuna ongezeko kama la asilimia 10. Na ukichukua tulichokipata mwaka huu na idadi ya mwaka jana, tuko 58% of what was achieved last year. The figure is good but not promising kwamba tungetegemea tupate target hiyo ya 100,000, lakini coming to economics perspective tunaona kuna improvement katika macroeconomic indicators. Ukiangalia hili ongezeko au hii idadi, maanake ni export kama ilivyo export nyingine. Kwa hiyo hata ukienda kwenye current account balance unakuta service account inafanya vizuri kuliko goods account. Kwa hata goods and service account ambayo inabeba sana unakuta iko vizuri kwa sababu ya service account. Service account maana tunauza utalii. Mtalii anapokuja hapa ni kama tumeuza goods nyingine nje. Yaani kama tumeuza clothes, yani ni karafuu nje, kama tumeuza bidhaa nje, sasa pale tunauza huduma. Kwa ile huduma tumeuza nje, kwa ni export kama export nyingine. Kwa hata ukiangalia sasa hivi current account ya Zanzibar ni maana kwa Kiswahili ni urai wa biashara. Ukijumlisha na service account, mara nyingi hapa OCGS wanatoa, lakini service inakuwa haipo, inakuwa ni commodity peke yake. What zimekuja na what tumeuza. Lakini ukiingiza na component ya service ambayo kubwa Zanzibar ni utalii, Unaona tuna positive current account balance. Kwa unapokuwa na positive current account balance ambayo nchi nyingi zinacheza kwenye negative, Zanzibar tuna positive, inakuwa ni faida kubwa sana, na hiyo ni kutokana na azimio la SADC kwamba sasa uradi wa biashara uhusishe na huduma, na ni sahihi, na nchi zote ambazo zimeendelea zinahusisha huduma. Kwa Zanzibar being inahusisha na huduma, sasa hivi tuna positive current account, sio kubwa sana, lakini at least $46.5 million, hiyo ndogo, ni kubwa sana, unaona. Lakini ukiangalia katika hiyo, ukienda kwenye goods account tuko nyuma sana, tuko katika negative, lakini sasa service account ndio inatubeba. Hiyo maana yake nini? Maana yake inflow ya forex katika nchi yetu ni nzuri na inaenda kusababisha nchi inakuwa ina balance sheet za nchi katika forex zinakuwa za kutosha, hence tunaweza kuagiza vitu nje vizuri. Na hata ukiangalia reserve balance yetu na kisi ya fedha za nje ambazo tunazo iko sasa hivi ni 4.4. Tunaweza kuagiza vitu nje kwa miezi 4.4. Kwa maana yake hii yote inatokana na inflow, yani sisi kuweza kuuza nje bidhaa zetu ambao ni kubwa, tunauza utalii. Tumeangalia nchi ambazo zinaongoza. Kuna kazi ya kufanya katika kuweza kuvutia wengi, katika kuweza kuvutia watalii wengi. Ulaya mara nyingi inaongeza, tunajua uchumi wa Ulaya ni mkubwa, lakini bara lenye watu wengi ni Asia. Lakini Asia hapa inashika kama nafasi ya tatu. Asia iko rich kwenye vivutio vya utalii vingi, lakini pia wanapenda kutembea kwa sababu ukiangalia movement ya utalii duniani ni East West movement ambayo inatoka Ulaya kwenda Asia na Asia kwenda Ulaya. Sasa tunaweza tukaivutia hiyo tukawaleta wengi huku, kwa sababu being Asia, ukiangalia bara la Asia ndio linaongoza kwa watu wengi, tunaweza tukapata watu wengi zaidi wakawa wanakuja kwetu kutembelea. Kwa hiyo jitihada kubwa ikafanyika upande ule, tukaweza kuwapata hao watalii ambao watakuja. Lakini bado tumeangalia emerging market inazidi kufanya vizuri, lakini kutokana na hii global shocks, yani political shocks ambazo zimetokea kati ya Russia, Ukraine na baadaye Israeli, imesababisha imepungua. Lakini ukiona Polish inashindana na Polish ni moja ya nchi ambazo ni emerging, lakini inashindana na nchi ambazo sio emerging. Kwa hiyo tukiweza kutafuta emerging nyingine hasa bara la Asia na labda na Amerika Kusini, ndio tukapata watu wengi zaidi wakaja wakaongezea na wakaongezea kwenye idadi yetu, tukaona pia kwenye target. Kwa whatever target ambazo pia ukipata watalii bilioni 1 kweli, ndio current account balance yetu inakuwa nzuri, then tunapata forex katika nchi. Tunapata forex katika nchi, tunakuwa na reserve balance yetu inakuwa nzuri na kuweza kuimport vyovyote nje katika muda ambao unatakiwa. Sababu target ya nchi ni 4%. 4.4% sio juu sana, lakini target ya East Africa ni 5. Kwa hiyo tukipata watalii wengi tuta reach that target. Na itakuwa malalamiko kwamba forex zimeisha, particularly dollar inapungua kidogo.
Lynn na David Becker on the 2nd of May 2024. Hawa wamefanya kutizama IQ za Africans, Waafrika sote tulivyokuwepo kwenye nchi zetu, na wao wamegundua kwamba Uganda ina IQ ya 76.42. Kwa hiyo hiyo ni kubwa, IQ hiyo ni kubwa 76.42. Sasa hawa wenzetu wa Uganda walichofanya ni kwamba mpaka sasa hivi wameongeza watalii wanaoingia kwao kwa asilimia 26 kutokana na huko walikotoka mwanzo. Kwa hiyo hii first half ya 2024 wameongeza watalii kwa asilimia 26.
Kwa upande wa uhamiaji tulikuwa na masuala mawili matatu, mawili tuseme, ambayo zaidi yalitoka kwa Sheikh Malik pale kuhusiana na moja ilikuwa tofauti ya utalii na uhamiaji, na jingine athari ya utalii na uhamiaji pamoja na kampuni hii aliyoita ya Aveta na mipango yake katika utalii. Sawa. Kwenye athari hizi za utalii na uhamiaji, kwa ujumla wake kwamba utalii ni biashara nzuri kama ambavyo ilivyoelezwa na imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wetu, na kwa upande wa huduma ambazo zinatolewa na idara ya uhamiaji, karibuni kwamba sehemu kubwa Ukiachia zile huduma ambazo zinatolewa kwa wananchi, lakini kuna sehemu kubwa ya huduma hizo zinatolewa kwa wageni, hasa ikihusisha masuala haya ya visa ambapo wageni wanatakiwa kulipia, lakini pia kuna vibali vya kazi ambapo pia wageni watapaswa kulipa ili waweze kupata hivyo vibali, lakini pia watapaswa kutimiza yale masharti ambayo yamewekwa kisheria. Kwa ni swala la malipo kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili ni swala la vigezo vile ambavyo vimeainishwa kisheria. Na malipo haya yote yanakuwa na athari katika huduma hizi ambazo tumekuwa tukizitoa na katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini kwa upande mwingine kwamba tumekuwa na kesi moja moja za wageni ama kesi za wazawa labda kushirikiana na wageni katika kufanya vitu ambavyo si vizuri katika tabia na silka za utamaduni wetu. Tumekuwa na kesi kama hizo, na kwa mfano hata kwenye mwezi huu wa saba tulikuwa na kesi kama hizo. Lakini inavyobainika kwa mgeni yoyote kufanya tabia yoyote ambayo inakwenda kinyume na masharti ya ile visa ambayo imepewa ama kibali ambacho imepewa ama kwenda kinyume na sheria zetu, hatua za kisheria zinakuwa zinachukuliwa, na kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji inaturuhusu, tuko na option nyingi. Anaweza kuondoshwa nchini moja kwa moja na akawekwa zuio la kuingia. Anaweza kuondoshwa ila akapewa nafasi akarekebisha, mara nyingine akaja tena, lakini bado tuna nafasi ya kumtoza fine mbalimbali ambazo fine hizo nazo zinasaidia katika kuingiza pato la nchi yetu, lakini pia tunaweza kumfikisha mahakamani, hasa ikibainika kwa yale mambo ambayo yanahitaji maamuzi ya kisheria zaidi. Kuna maeneo ambayo yanahitaji maamuzi ya uhamiaji kwa sababu yako wazi na utaratibu wake uko wazi, umeshainishwa kisheria, lakini bado kuna maeneo ambayo yangehitaji kupata ufafanuzi wa kimahakama, hasa kwa kuhakikisha kwamba msingi ule wa haki katika sheria kwamba kila mtu ni lazima asikilizwe kabla ya maamuzi ya kutoka. Na tunavyojua kwamba mahakama ni chombo ambacho kipo huru, hasa kwa kuzingatia kwamba sekta hii ya utalii isiweze kuathirika. Ikitokezea hivyo, tutafikisha mahakamani na hapo itategemea maelekezo ama hukumu za mahakama ambazo zinaweza kutoka. Kwa tutachukua hatua kwa kutegemea maamuzi ambayo imetolewa na mahakama. Lakini kwa maamuzi yote ambayo imetolewa na mahakama, hasa ikiwa labda pengine mgeni amehukumiwa kifungo, akimaliza kifungo chake, hatua inayobakia ni kumuondosha hapa nchini. Kwenye eneo jingine kuhusiana na makampuni ya mbalimbali ambayo yanakuja nchini, nisingependelea Sheikh Malik tukazungumzia kampuni maalum. Kwa ujumla wake, makampuni yote ambayo yanakuja hapa nchini kwa shughuli mbalimbali, kuna taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinapaswa zisajili makampuni haya. Kwa kuna makampuni ambayo yanakuja kwa shughuli za biashara, zinasajiliwa na wenzetu wa Wizara ya Biashara. Kuna wenzetu Kamisheni ya Utalii wanasajili makampuni, ZIPA, Wizara ya Viwanda, kwa wenzetu afya. Kwa kampuni yote ambayo inakuja na jambo lolote itasajiliwa na wizara ama taasisi ambayo inashughulikia na jambo hilo. Na ili uweze kuruhusiwa kuishi nchini ama hii kampuni iweze kuruhusiwa kufanya shughuli zake nchini, msingi wa kwanza ni lazima ipate authorization, ipate ruhusa, ipate mamlaka, samahani, ithibati, vizuri, nitafute neno. Asante kunisaidia. Ipate ithibati na mamlaka husika. Kwa ukishapata ithibati na mamlaka husika, kazi yetu idara ya uhamiaji ni kuangalia kwamba je, huko ambako ulikuwa ukiishi kabla kuja Tanzania ulikuwa unajishughulisha na nini? Tabia zako huko zikoje? Hujawahi kutuhumiwa kwa makosa ya kihalifu kwa uliko, kwa maana criminal cases, huna rekodi mbaya? Tukibaini huku, tunakuja kwenye eneo la elimu kwamba je, hichi unachokiombea una elimu nacho? Je, kuna document za kuthibitisha hichi ambacho wewe unasema unacho? Na ndio expertise anavyokuwa anaangaliwa. Kwa tusha proof kwenye maeneo hayo, Ikiwa ni mradi, je, huu mradi uko wapi? Unaonekana? Twende tukaone mradi wako. Kwa hiyo tukishautembelea mradi tukajiridhisha na shughuli unayofanya kwamba kampuni imesajiliwa, mradi umepata mamlaka, umepata authorization ya mamlaka husika, tunatoa vibali kwa kampuni ama kwa mtu, kwamba kuna mahala kuna vibali ambavyo vinavyotolewa kwa wawekezaji ili mwekezaji aweze kupata kibali, pamoja na vyote ambavyo tumezungumza, lakini pia lazima tuangalie kwamba je, huyu mwekezaji hii kampuni anayo? Pamoja na kwamba vibali hivi vinalipiwa, mfano class A inaweza kufikia hata dola 3,050, pesa nyingi, japo kwamba nchi yetu inahitaji kupata hizo fedha, lakini pia kwamba je, ni kweli huyu mtu anakuja kufanya hii shughuli anayosema, hii kampuni A kweli ipo Nungwi? Kwa wajibu wetu tunafika Nungwi tuangalie kampuni ipo inafanya shughuli gani, lakini je, wadau wengine wanasemaje kuhusiana na kampuni hii? Tukiona kuna changamoto tunakatalia vibali na unapewa muda ambao utapaswa uondoke nchini. Hakuna changamoto, tunaendelea, tunatoa vibali husika ambavyo vitamwezesha mgeni kuweza kuishi na kuweza kufanya shughuli zake akiwa hapa nchini. Nadhani Sheikh Malik nimekujibu. Eneo jingine ambalo liliulizwa ambalo nadhani ni cross cutting, swala hili la maradhi. Ukiachia hii Mpox, maradhi yote ambayo yanaingia duniani, ambayo yanaingia nchini, ama maradhi yale ya mtu mmoja mmoja, inavyobainika mgeni yoyote ambaye anataka kuingia ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiutaratibu, mtu wa kwanza kwenye vituo hivi anakuwepo daktari. Lakini hata daktari akiwepo hakuwepo, inavyobainika mgeni yoyote ambaye ana maradhi ya kuambukiza, ambayo kwa maradhi yale yanaweza akasababisha maambukizo kwenye nchi yetu, kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji tunaruhusika kuzuia, na kwa mujibu wa sheria za kimataifa tunaruhusika pia kukurejesha katika nchi ile uliotoka. Kwa hata pengine unaweza kuwa pengine raia wa nchi A, lakini umetokea kwenye nchi B. Sisi tunakurejesha kwenye nchi B uliotoka, kwa sababu ndio utaratibu wa kimataifa. Kwa hiyo kwenye eneo hili pia utaratibu ni huo huo, pale ambapo itabainika umeingia nchini maradhi haya, japo kwamba tunaelewa kwamba kwa uhamiaji tunategemea sana mwongozo wa serikali. Kwa serikali kwenye eneo hili tutegemee kwamba itatoa mwongozo kama ambavyo ilifanyika kwenye COVID. Kwa hiyo ukitoka mwongozo wa serikali tutakwenda mwongozo wa serikali ambao umetoka, kwa sababu ni mwongozo ambao sote tupaswa tukutekeleza. Lakini pale ambapo hakujawa na mwongozo uliokuwa rasmi, tuendelea kusimamia sheria yetu uhamiaji pamoja na kusimamia mapendekezo na kanuni zile za kimataifa ambazo zimekuwa zikitolewa na mashirika haya ya kimataifa kwa ajili ya kuratibu safari hizi za kiuhamiaji.